Wa afya, kijana mwenzangu unayenitazama kupitia Efatha TV. Kipindi hewani ni Domi, siku za ujana wangu. Jina langu mimi naitwa Vace Edward. Nikukumbushe tu kipindi hiki kinakulenga wewe kijana ambaye unanitazama wakati huu kupitia Efatha TV. Nia na madhumuni ya kukuletea kipindi hiki ni kukuhabarisha, kukuelimisha, lakini pia kukufundisha. Na Manzese nini kimetuleta leo bwana? Tumekuja kupiga stori na kijana mwenzetu. Huyu si mwingine ni Jojam Classic Wear, ndiye ambaye amenivalisha. Unaniona na muonekano mzuri, nywele imetulia, lakini pia t-shirt fulani nimenyuka kinyamwezi. Huyu ni kijana mwenzetu ambaye anajishughulisha na biashara yake, amejiajiri, na tutaenda kupiga naye story tuone kuna faida gani ya yeye kujiajiri au ni changamoto gani ambazo anakutana nazo. Basi mimi nisiongee sana, twende break, afu tukirudi nitakwambia ni kipi ambacho tumekuandalia. Na leo tu ujue tuko Manzese, yani Domi tumetembea hapa na pale, tumefika Manzese. Basi mimi nitaenda kukwambia tuko Manzese, tumekuja kufanya nini na nini kimetuleta hapa Manzese. Twende mapumziko, tunarudi. Na leo katika kukusanua bwana, mimi nataka nikusanue na kitu kimoja. Unaambiwa hata katika Biblia kwamba asiyefanya kazi na asile. Na leo mimi nina mambo mazuri sana ambayo nataka nikujuze wewe kijana. Jambo la kwanza ni kwamba wewe kijana unayo nguvu. Hivyo basi usikate tamaa katika kila maisha au katika kila hatua ambayo unapiga katika hayo maisha yako ya ujanani, basi kumbuka tu usikate tamaa, kwa sababu hata apostol anafundisha kwamba ukishakuwa na hofu, hofu ni adui, na yule adui akishaingia ndani yako, basi hakuna jambo lolote ambalo litafanikiwa katika maisha yako. Hata katika mstari wa Biblia hapa nazungumza Zaburi, mwandishi wa Zaburi anasema kuwa Zaburi ya 90 mstari wa 17 unasema kuwa na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi ya mikono yetu uithibitishe. Mwandishi wa Zaburi anasema kabisa kwamba kazi ya mikono yetu basi Bwana wetu aifanyie thabiti, lakini pia akaithibitishe. Hapa anamaanisha kuwa tuingiapo tutokapo, basi zile baraka zake au akatuone yeye katika kazi za mikono yetu, akabariki katika kazi za mikono yetu. Uwe unauza duka, uwe unauza mama ntilie, uwe unafanya kitu cha aina yoyote, basi Mungu akabariki kazi ya mikono yako uingiapo na utokapo, ili uweze kutoa fungu la 10. Basi sisi acha tukaungane na MC Kuse tuone nini ambacho ametuandalia siku hii ya leo.
Ni Days Talk siku ya leo, tunakwenda kuongea wapi? Tunakwenda kujadili wapi? Kama alivyokuambia Vesi, siku ya leo tuko Manzese. Manzese sehemu gani? Niko Manzese Plaza floor ya pili hapa. Kama unavyoniona mwenyewe nikiwa nimependeza, nimependezeshwa na Jojam Classic Wear. Na leo ndo tumefika hapa bwana. Tunataka tukaongee naye kijana mwenzetu, kijana mdogo ambaye tayari anafanya biashara kubwa. Kama unavyoona duka lenyewe ndo hili hapa, na mwenyewe nikiwa nimependeza na nimependezeshwa na Jojam. Sasa ngoja nikaongee naye tuone yeye alianza biashara vipi, lakini lengo kubwa sisi tutajadili namna gani kijana anaweza akafanikiwa katika biashara. Mimi naitwa Benjamin Kusenga, unaweza kaniita MC Kuse, sauti ya dhahabu. Tuingie ndani sasa tukaongee na Jojam mwenyewe, mfanyabiashara mdogo, kijana anayempenda Mungu. Kama unavyoona hapa duka lenyewe likiwa limeshaini kweli kweli, na Jojam mwenyewe ndio yupo hapa akiwa anaendelea na biashara. Ngoja tupige naye story tuone yeye anasemaje. Yes, niko na Jojam hapa, lakini kabla sijaongea naye, kama unavyotazama duka limeshaini kweli kweli, matisheti makali, suruali kali, ukiangalia kuna form 6 zimetulia zenyewe, lakini ukiangalia tena kwa ndani kuna jinsi kali kadeti za kimaunyama kweli kweli yani. Ngoja nipige naye story. Mambo vipi?
Safi kabisa, mzima wa afya bora kabisa kabisa.
Mzima? Kabisa. Biashara inaendaje?
Tunamshukuru Mungu, biashara inaenda salama, tunapambana.
E bwana, mimi nakujua kama Jojam, lakini huenda utakuwa na majina yako private, lakini kwanza Jojam ilianzia wapi? Kwa karibu jitambulishe, watu wajue huyu ni Jojam, Jojam ni nani?
Tunamshukuru Mungu, mimi naitwa Jojam Classic Wear. Hii ni lebo yangu ambayo pia ina Jojam Insurance Agency. Hiyo yote ni lebo yangu.
Kwa hiyo una Jojam Classic Wear na Jojam Insurance.
Ndio.
Kwa Jojam Insurance inaendelea na Jojam Classic Wear inaendelea kama hivi.
Ndio.
Jojam Insurance iko wapi?
Jojam Insurance huwa hiyo tuna ofisi yetu lakini haipo maeneo haya. Kwa hiyo huwa tunafanyia online kama mteja anahitaji insurance basi tunaweza tunamfanyia insurance kokote aliko tunamhudumia.
E bwana Jojam, sisi tuachane na insurance turudi kwenye Jojam Classic Wear. Mzee unayeuza kodi kali kama hivi umenipendezesha. Jojam, biashara ulianza mwaka gani?
Biashara nimeanza kipindi naanza chuo.
Kipindi unaanza chuo. Kwa hiyo unasoma lakini pia unafanya biashara.
Ndio.
Ah, hongera sana. Uko level gani ya chuo?
Oh, kwa saizi nipo mwaka wa pili.
Upo mwaka wa pili. Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Jojam, kwa ulianza na biashara ya nguo au ulikuwa umeanza na biashara nyingine?
Nilianza na biashara ya insurance. Baada ya biashara ya insurance, baadaye nikasema kuna upenyo wa kufanya pia nguo.
Ya, uliona biashara ya nguo. Upo chuo na unafanya biashara vipi? Kivipi unahandle hivi vitu vyote viwili? Manake unasoma na unafanya biashara.
Yote hayo tunasema kwamba yanawezekana ukiamua.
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 Jojam, kwa nini wewe uliamua kufanya biashara ya nguo na huku unasoma? Maana kuna wengine hata wazazi wengine wanasema kwamba soma kwanza biashara labda utaendelea. Wewe kwa nini uliamua kusoma na kuendelea kufanya biashara?
Unajua kwenye dunia saizi imebadilika kidogo. Ukisema kwamba ufanye kitu kimoja kiende, kimaliza kiende, miaka pia inaenda, umri pia unasogea.
Okay, biashara na elimu vipi? Vyote vinaenda vizuri au kuna kimoja kinasuasua?
Kutokana na ratiba vyote naona vinaenda vizuri.
Vyote vinaenda vizuri. Aisee, hongera sana.
Asante sana.
Mimi nataka nikuchokoze bana. Katika biashara yako na umeanza, ili duka naona ni kubwa sana. Ulikuwa umeanza na duka kubwa kama hivi ama kulianzia kwenye level fulani?
Niseme kwamba kila kitu kinaanza na sifuri. Kwa hiyo tulianza tukiwa kidogo, kadri venyewe Mungu anaendelea kutubariki basi tunaendelea kupanda na tunategemea Mungu aendelee kutubariki zaidi.
Biashara yako ya nguo kwa mara ya kwanza ulianzia wapi?
Biashara yangu ya nguo nadhani nilianzia Manzese Plaza.
Manzese Plaza.
Ndio.
Tangu umeanza biashara mpaka sasa hapa vipi? Biashara unaona inaendaje?
Tunamshukuru Mungu, tunapambana, biashara pia inaenda hivyo hivyo japo kwa kusuasua, lakini tunamshukuru Mungu.
Mambo yanaenda. Ngoja nikuulize swali la uchokozi bana. Hivi Jojam, unaamini wewe kwenye biashara yako kuna nguvu ya Mungu?
Naamini 100%.
100%.
Ndio.
Katika kufanya kwako biashara, wewe ni kitu gani ambacho labda huwa unakifanya kwa Mungu? Yaani kwamba sasa unafanya biashara lakini kuna jambo ambalo huwa unamfanyia Mungu.
Kwenye swala la ibada nazingatia huwa Mungu ana siku maalum. Kwa hiyo ile siku lazima niitendee kazi kumrejeshea Mungu fungu la 10, sadaka. Hiyo siku lazima tuitenge katika wiki yetu. Ndio maana Mungu tunaona anaendelea kutubariki.
Anazidi kutenda zaidi na zaidi. Vijana wengi sana wanakwama kwenye biashara. Wengine wanaanzisha biashara zinakufa, mwingine hata kuingia kwenye biashara anashindwa. Wewe uliwezaje sasa kuanza biashara na ukamaintain biashara mpaka saizi inaendelea? Siri iliyofichika katika biashara yako mpaka kuendelea mpaka hapa ulipo ni nini?
Siri naweza nikasema ni Mungu, juhudi.
Juhudi.
Mungu na juhudi.
Mungu na juhudi.
Ndio.
Wewe ni kijana na katika ujana unajua kuna changamoto nyingi sana. Vijana unakuta wanaonga hela. Vipi kwa upande wako?
Katika hilo swala kama ulivyosema ni vijana. Kwa hiyo huwa kwenye biashara tunaitenga kama biashara, hatuwezi tukasema kwamba tunachanganya na mambo mengine.
Aha, yani biashara unaitenga kama biashara.
Ndio.
I say, Jojam, vijana wengi sana saizi ukiwatazama wanaingia kwenye biashara lakini huenda nguvu ya Mungu anakuwa ameweka pembeni. Wanakutazama saizi, unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuanza biashara?
Nawaambia kwamba kila hatua ni maamuzi. Kwa hiyo pale unapofanya maamuzi basi ndo hatua yenyewe.
Jojam, mtu anatamani kujua wewe unauza nguo za aina gani? Mtu anatamani kuja dukani kwako, anataka ajue Jojam huyu Jojam ni nani na Jojam anauza nguo za aina gani? Hebu tupe brief kidogo ya biashara yako.
Mimi nauza nguo kwa jumla, pia nauza kwa rejareja. Kwa hiyo jumla kwa wale watu wa mikoani, wale watu wa delivery pia nafanya. Pia nauza rejareja. Rejareja namaanisha kwamba mtu akija ofisini anapata nguo yake nzuri, safi kwa bei nafuu. Ndio.
Kwa mpaka mikoani unasafirisha?
Ndio.
Bwana Joja, mimi nikikutazama kwa umri ni nasema ni kijana ambaye bado tuseme umri, yani ni bado kijana ambaye unaendelea kukua, niseme umri wako na biashara unaofanya ni biashara kubwa sana. Naona umri wako ni bado mdogo. Wewe ni kivipi uliweza kufanikiwa katika umri mdogo? Wengine unakuta tu wanasubiri mpaka unakuta umri fulani wanakuwa wazee ndio wanashtuka kwenye biashara kwamba huu ndio muda wa biashara. Wewe kivipi sasa ulianza mapema? Siri ni nini? Kwa nini ulianza mapema?
Kwenye biashara kwenye kutafuta hela haiangalii umri. Kwa hiyo unaweza ukafanya maamuzi kwa muda wowote. Kwa hiyo ukisema kwamba umri wangu ufike kiasi fulani alafu pia ndo uje kufanya maamuzi, naweza nikasema kwamba unaweza ukachelewa au pia unaweza ukafanya kwa huo muda ukawa wewe muda wako sahihi. Lakini kwenye biashara unaweza ukafanya tu maamuzi, ukafanya biashara, ukaangalia kama kuna changamoto ya kitu fulani, basi ukaendelea kukitatua na ukaendelea kuzoea kidogo kidogo.
Hasa vijana wengi wanataka kuanzisha biashara. Hasa ni kivipi vijana wanaweza wakafanikiwa katika biashara, au namna gani kijana anaweza kaanzisha biashara na ikaendelea? Yaani natamani uwape misingi ambao kwamba wakianzisha biashara wanaweza kaenda mbele.
Msingi wa kuanzisha biashara, kwanza tunasema kwamba uanze na kile ulichonacho.
Kile ulicho nacho.
Kile ulichonacho, unaanza na kile ulichonacho, then unaendelea kumwomba Mungu. Ukipata kidogo, then kile unakijazia, sio tena ulichopata kidogo tena unakitoa kwa matumizi mengine. Hiyo huwa pia inavuruga biashara.
Manake wawe wana matumizi mazuri ya fedha eh?
Ndiyo. Matumizi mazuri ya fedha, najua hii fedha ni ya nini, hii fedha ni ya nini, basi biashara inaweza ikaenda.
Biashara inaweza kaenda. Bwana, umemsikia Jojam vizuri, lakini pia hata Biblia kwenye pale Kumbukumbu 8:18 inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Umemsikia Jojam vizuri, anakuambia kwamba unafanya biashara, lakini jambo la muhimu zingatia pia kufanya ibada. Ukimsikia ameongea mara nyingi sana kwamba anamuomba Mungu, anatoa fungu la 10. Sasa mimi nataka nirudi kwako Jojam kwa kumalizia. Vipi? Ulishawahi kuisikia kanisa la Efatha?
Nimelisikia na nimehudhuria sana kanisa.
Yaani umeshawahi kulisikia na umehudhuria?
Ndiyo.
Vijana wengi wanatamani kufanya biashara lakini wanaweza kuwa wameweka nguvu ya Mungu pembeni. Unawaambia nini right now?
Naweza nikasema kwamba kila step inaanza kwanza na Mungu, ndio inakuja hard work. Haiwezi kuwa hard work alafu Mungu, utakuwa unachanganya. Huwezi kufanikiwa ukianza na hard work ukaja na Mungu. Lazima uanze na Mungu ukaja hard work, baadaye inakuja success.
Yes, bwana, umemsikia vizuri sana Jojam Classic Wear. Kijana mdogo lakini nimependa kitu kimoja alichokisema kwamba mweke Mungu, kila step inaenda na Mungu, na umemsikia vizuri. Ukiangalia duka lake ni kubwa sana, umri wake ndo kama unavyomuona, kijana anapambana, anampenda Mungu, lakini umesikia pia namna ya vile ambavyo anapenda kuhudhuria ibada. Mimi naitwa MC Kuse, nilikuwa hapa na yeye ndo ambaye anatuvalisha. Ukiona Veisi amependeza, ujue amependezeshwa na Jojam. Ukiona mwenyewe nimependeza, ujue pia nimependezeshwa na Jojam. Kijana mwenzangu unanitazama, kila step inahitaji Mungu. Vijana wengi mnatamani kufanya biashara, vijana wengi unaweza kuwa mmekwama kibiashara, lakini namna ya kuweza kufanikiwa, cha kwanza mtangulize Mungu.
Leo bado tuko hapa hapa kwa Jojam Classic Wear, na leo katika Positive Vibe tuache na nini?
Bwana, katika Positive Vibe tuache na nyimbo moja ya vibe kutoka Masquire. Watu wasifu na kuabudu, vijana wawe na vibe la kutosha. Unajua weekend hii eh?
Umeniinua.
Umegusa moyo wangu
Umegusa penyewe, penyewe, penyewe.
penyewe penyewe.
Yes, leo tunakuacha na vibe hilo la mtumishi wa Mungu kutoka pale Efatha Mass Choir. Huyo sio mwingine, anaitwa Lazaro. Utaenda kusikiliza ngoma hiyo Umeniinua, umegusa penyewe. Yes, na nikukumbushe tu tumepoa, tumewaka, tumevalishwa na
Jojam Classic Wear.
koti fulani. Leo mbona unajiachia sana, leo unajitanua eh?
Niache na Yesu wangu dada.
Okay, sisi kwa pamoja tunafunga kuwa usikose kutazama kipindi hiki cha Domi, kwa sababu katika kipindi hiki utajifunza mambo mengi sana, utahabarika, utaelimika, lakini pia utajifunza ni namna gani unaweza ukaondokana na hizo changamoto zako ambazo zinakukabili wewe kijana. Tulikuwa pote katika Inside Domi, lakini pia Kwenye Days Talk ulikuwepo na MC Kuse pamoja na Georgia mwenyewe, mmiliki wa duka hili, amekuelezea ni namna gani ambavyo alianza mpaka sasa. Lakini kwenye Positive Vibe bwana, tumekuachia na kigoma cha Umeniinua Umegusa Penyewe. Hiki ni cha mtumishi wa Mungu kutoka Efatha Maskwaya. Sisi kwa pamoja timu ya Domi tunamshukuru kwanza kameramani wetu ambaye amesimama kwenye kamera, yeye anabaluza picha kali, muonekano mkali, lakini amesaidiana na mwanababa fulani hivi, tunamuhifadhi jina lake. Kazi yenu ni njema, mbarikiwe, amefanya kitu kizuri, tunauleta ulimwengu.
Tunamuhifadhi ulimwengu kwa Yesu.
Oh yes, sisi kwa pamoja tunakwambia bye bye.
Bye bye.
Moyo wangu, e Baba, nikupe nini? E Baba, nakupa moyo wangu Baba. Baba, Baba wewe, Baba yangu wewe, Yesu wangu wewe, Baba wewe, Baba, ya, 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 ya. La, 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 la. E Baba yangu wewe, Yesu wangu wewe, nakupa moyo wangu Baba. Nazikumbuka ajabu zako Bwana, nayakumbuka matendo yako mema. Nilipotoka wewe unajua, nilipo sasa ni ushuhuda. E Baba, aha. Ametutoa mbali huyu Bwana, anatupeleka mbali. Baba wewe, Yesu wewe, umenipa neema ya wokovu, ukanifunga mshipi wa nguvu, umenisimamisha mahali pa juu. Nina sababu ya kukushukuru, tena ninakushukuru toka ndani ya moyo wangu. Ninakusifu kati ya watu wengi, maana wewe ni Mungu mwenye kusifiwa sana Baba. E Baba, nakupa moyo wangu Baba. Yesu wewe, wewe, Baba wewe, lelele. Nimeona ulivyofanya, nimeona ulivyonisaidia. Ya. Eh, Baba wewe, dadi lelelele. Baba wewe, nakupa moyo wangu Baba.
Jalalani ulinitoa, ukaniketisha pamoja na wakuu. Mautini umenitoa, umenipa uzima wa milele. Kwenye magonjwa umenitoa, na kutumikia mimi kwa furaha. Kati ya wengi umenichagua, nikutumikie mimi we Baba.
Moyo wangu umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Katika shimo refu umeniokoa na mimi, umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Katikati ya wengi umenikumbuka na mimi, umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Umemuinua mnyonge kutoka mavumbini, umempandisha maskini kutoka jalalani, tena umemketisha pamoja na watu wakuu. Umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Aliyekuwa tasa leo ananyonyesha, umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Waliokuwa masikini leo wana drive. Umenibariki Baba, acha leo nikushukuru. Umeniinua we Baba we Yesu we kelele. Umeniinua we, umegusa moyo wangu, umenibariki Baba kelele. Umeniinua we Yesu wewe, Baba wewe. Kelele kwa Bwana Yesu peke yake. Shikele manana lelelelela. Baba, pokea sifa. Ndio wewe uliyetuinua. Tuko hapa ni kwa sababu ya mkono wako unaotuinua makabila na mataifa mbalimbali. Waliosahaulika wewe umewakumbuka. Waliotolewa kwenye nafasi unawaweka kwenye nafasi. Tukurudishie nini Bwana? Tukupe nini wewe? Ehe, ehe. Umeniinua wewe, umegusa moyo wangu, umenibariki Baba, lelele. Umeniinua wewe, jilelelelele, jilelelelele. Break down, break down. Kuna wakati maneno hayatoshi. Sasa nataka tufanye kwa vitendo. Umegusa moyo, shukuru kwa mikono yako, inua. Baba, angalia wanaefuata wanakushukuru wewe. Bila wewe tusingelikuwa hapa leo. Pokea sifa za mioyo. Maneno hayatoshi, kucheza hakutoshi, lakini tunasema kwa mioyo yetu tukikumbuka ulipokutoa Bwana. Umetutoa mbali. Oh, lo, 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 lo. Umeniinua, umegusa penyewe, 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 penyewe. Umeniinua, umegusa nani, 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 wacha leo nikushukuru.